Family. Hello my good people. Hello my friends. Hello kila mtu. Yes, it's your boy Omari Maxwell. Omari Maxwell, as you all know, tunashukuru Mungu sana.
Yes guys, tuko hapa wote, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa all team.
Tumefurahia, tumefurahia, tumefurahia. Yes.
We are back.
As,
We are back as usual.
And we are here to support each other
yes.
We are back as usual.
in prayers.
And guys, mimi chenye naweza sema
Mm.
kwa hiyo vita manze, mimi singeweza kuingia kwa sababu I'm still naweza sikia kama nimeumizwa, though sijapona vile sana niseme naweza ingia kwa vita, hapana. I'm just an escortee na mimi ndio msee wa kuweka my hidden camera sababu niko na hiyo idea, that idea of putting hidden cameras.
Hidden.
I'm the one who's putting them, but place tuliambiwa tusi expose place tunaweka. So but guys, as long as you see hidden camera, I was there, I was there.
Yes.
Yeah, so anything that happens in the camera, mi nimekuwa nikijificha nikiangalia, but I was praying hard ule gaidi ameweza kushikwa na mtume, and let's pray tupate mamake Magero, kwa sababu nasikia when you see Magero is back, just know there is something that Magero has come, because Magero alikuwa rafiki yangu sana. Hata mimi ni venye sijapatana na yeye, lakini Magero alikuwa rafiki yangu sana sana sana. By the way, Magero was our cameraman. Kwa wenye wajui Magero ni nani, Magero was our cameraman.
Mm.
Kuna mission tulienda huko Mpeketoni, but by bad luck Magero akaweza kudungwa na virusi, so that is where we lost Magero. But Mtume Aziz came in akamuweka powers na akaweza kuwa kama yeye. But mimi hiyo kitu iliniuma sana kwa sababu Magero alikuwa rafiki yangu sana sana sana. Magero was my best friend, sababu nakumbuka hata tulikuwa mission huko wapi huko, kuna mlima fulani tulikuwa mission huko na we were just two people, and nakumbuka Magero alikuwa na sauti ingine kanyororo sana, alikuwa anasema "Chisaka, Chisaka." Magero nilikuwa na deni yake ya nilikuwa na Magero deni ya Magero ya pesa ngapi? Ilikuwa sijui ilikuwa 10,000. Ilikuwa elfu, guys, hebu mnikumbushe, sijui nilikuwa na deni ya Magero ni ngapi yenye alikuwa ananidai sana. Alafu alikuwa na yani Magero was more than a brother.
Mm.
When I remember Magero nasikia tu kama moyo wangu umekwazika kwa sana, kwa sababu Magero tumefanya naye kazi sana. When I see Magero in that situation na feel vibaya, so lazima tuweze kuungana kwa pamoja tuweze kuona vile tunaweza saidia mamake, kwa sababu mamake kuna venye aliachiliwa, unajua hapati any support from from our so Magero, mama Magero tumuombee tu Mungu kwa sababu the only thing that is remaining there is just prayers,
Someone calling me, sijui ni fan.
Yeah.
sababu ule mtoto wake ule mwingine aliweza kukufa, so mama Magero hana any support there. And kuna one of our fan alisema ataweza kusupport Magero, but eventually she didn't manage to support her. But kama unaweza jitokeza kuweza kusaidia mamake Magero, then that could be better, that could be good. So kwa wenye wajui Magero, that's the little summary of Magero.
Story. Mm.
Magero was like my brother. Omara najua hujui Magero kwa sababu Magero alikuwa rafiki mwenye hata akishika kamera akiongea unacheka tu, kwa sababu sauti yake alikuwa anaongea na sauti ingine funny sana.
Mm. Mm.
Chisaka. Kuna siku nilizikwa kichwa ikabaki nje, nikaambia Magero anisaidie kunitoa hapo, nitamlipa shilingi 10,000, na hiyo shilingi 10,000 sikuwa. Sasa Magero akaishi kunidai, akanidai, akanidai, but finally kuna one of our fan alijitokeza akasema, "Chisaka, let me pay the debt for Magero kwa sababu Magero did a good job."
Mm.
Yeah, kwa hiyo fan akajitokezea akatuma shilingi 10,000, Magero akapewa, Magero akarudi in a happy way. But nasikia kwamba Magero hizo those pesa zenye alitumiwa hakutumia zote, alichukua 8000 akatumia mamake, akakula 2000. That's good.
That's very good of him.
Magero, wherever you are, continue resting in peace, kwa sababu tulikupenda sana. Mimi you are like my brother to me. Inaniuma sana nikisikia nikitaja sana hiyo jina.
One year, one year and some months since Magero aweze kurest in peace kule Mpeketoni. So Magero, tunakupenda sana na mahali ulipo, spirit yako mahali iko, naomba ipumzike kwa amani.
Rest in peace.
We are here, I assure you Magero, we are here, I will help you. Yeah, tutaweza kusaidia mamako na tutaweza kumchukulia mahali safe na tutaweza kumsaidia. If you are there, you can DM me ama DM Omari so that tuone vile tunaweza saidia huyu mama aweze kupata any mahali accommodation fulani kidogo, alafu tuone venye tutaweza kumsaidia. Guys, please, this is the time that we should work together kwa sababu hawa goons wamejitokeza sana, wana kidnap kila mtu. Unaona? Sahii hata si watoto, wana kidnap mpaka watu wazima. So imagine, you can imagine you are there, maybe your son, your daughter, maybe your mama, your papa, akuwe kidnapped, alafu unaona but we can do this, we can tunaweza ungana pamoja tuweze kusaidia ambao wanahitaji usaidizi wetu.
Yeah.
We rise by lifting others. Let us rise and let us lift Mama Magero so that pia Mama Magero aone ile upendo ambao tulikuwa nao na yeye pamoja, kwa sababu kijana wake alifanya kazi ingine ya muhimu sana, alifanya kazi ingine ngumu sana mpaka akajitolea, mtu kujitolea akajisacrifice yeye. Don't talk more kwa sababu nitatoka machozi. So guys, mi nawapenda sana. If you are new here in this channel, please consider subscribing, consider commenting some good, tuone mnaweza tupea ideas there, hapo comment section pia mnaweza leta ideas moja mbili tatu. Consider liking the video and consider sharing the video widely so that our brother Omari can grow. Let's grow together, together as one. Hata Lucky Dube alisema together as one.
Together. So my good people, venye tumesikia, that was from our dear, our best friend, our hero Chisaka Ibrahim amepigiwa simu, so angeweza kuzungumza na sisi. So guys, yangu tu ni kuwashukuru and thanking you for always standing with us, for always supporting each and every one of us. And also guys, I also thank you very much for supporting that kid mwenye ilikuwa angamie. Due to your support, I really thank God for you guys, my good people. Mungu awabariki, Mungu awazidishie na msiwahi lack in the mighty name of Jesus. Till next time, bye my good people. Bye.